Akaweza kuwagharimu kuondoka na alama moja. Lakini kwa mchezo wa leo approach ilikuwa ni nzuri sana ukizingatia walikuwa uwanja wa nyumbani. Lakini mbali na hapo Young Africans jana amedondosha alama, kwa maana ile alama moja ambayo Simba ilikuwa inamfanya aongoze ligi, jana Young Africans ameweza kuidondosha. Kwa hiyo approach kwanza ilianzia hapo, namna gani ambavyo unaweza kwenda kushinda mechi yako ili kwenda kuongoza mbele ya mpinzani wako ambaye amekuwa akikupa changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Hilo ilikuwa ni moja, lakini mbili, ukija kwenye mechi yenyewe sasa, namna ambavyo timu zote ziliingia, utampongeza zaidi Tanzania Prison kwa sababu naamini kama si ubora wa goalkeeper inawezekana wangefungwa mabao mengi zaidi, lakini ubora wa goalkeeper umemfanya Simba aweze kushinda goli tatu ambazo kwa goli zote ambazo zimefungwa utapongeza ubora wa mchezaji mmoja mmoja, sio goli. Mfano goli la kwanza linafungwa na Jean Charles Ahoua, ni goli ambalo goalkeeper yoyote angeweza kufungwa, yani limepigwa kwenye engo ambayo kipa asingeweza kufanya lolote. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezo ambao ulikuwa mzuri kwa upande wa Simba, lakini kitu ambacho nafurahia zaidi ni kuona namna ambavyo Chasambi amerejea kutoka kwenye moment ambayo ametoka kuipitia baada ya kusababisha Simba, kwa maana kwa yale makosa ambayo amefanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate yalimfanya azungumzwe sana kwa mabaya mitandaoni, ikafikia hadi hatua mchezaji anatambua kwamba amekosea na akaomba radhi. Lakini nilichokipenda ni namna ambavyo ametoka kwenye hiyo moment na kuthibitisha kwamba yeye bado ni mchezaji muhimu na bora kwenye kikosi cha Simba. Unajua moment ambazo zimekuwa zikiwatafuna wachezaji wengi ni kutoka kushambuliwa na mashabiki, yani kutoka kufanya makosa ambayo yamegharimu timu na mashabiki wakakushambulia afu ukaweza kurudi kwenye ule ubora. Ni kitu ambacho kimewashinda wachezaji wengi sana. Mfano Hussein Kazi baada ya kusababisha penalty kwenye mechi ya Simba dhidi ya Young Africans hakuweza kurudi kwenye ule utimamu wake wa kifikra. Mchezaji kama Kelvin Kijili baada ya kujifunga mechi dhidi ya Young Africans hakuweza kurudi kwenye ule utimamu wake wa hali ya kawaida. Lakini Chasambi amethibitisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye tayari amekomaa, kwa maana ile kauli ambayo Ahmed Ally aliitumia baada ya makosa ambayo Chasambi ameyafanya leo yanamfanya atoke udogoni na kuja ukubwani, ameyathibitisha leo kwa namna ambavyo alikuwa anacheza. Nimependa namna ambavyo alikuwa anaunganisha fikra zake na wachezaji wenzie, namna ambavyo alikuwa anacheza kitimu. Lakini mbali na hapo ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi ndani ya uwanja.